Channel 10.
Naibu Waziri wa Fedha Dr. Ashantu Kijaji amewataka wasomi wanaomaliza vyuo vikuu nchini kuachana mawazo ya kutegemea kuajiriwa, badala yake wawe wabunifu zaidi kwa kuweka mikakati ya kujiajiri ili kuchochea fursa zaidi za kiuchumi nchini. Jamila Omar kutoka kule Arusha anayo taarifa kamili.
Akiwa jijini Arusha katika mahafali ya chuo cha uhasibu Arusha, Dkt. Kijaji anawakumbusha wataalamu hao kuwa waadilifu katika ngazi zao, hasa wanapokuwa wakiingia mikataba ya miradi ya maendeleo ambayo hutumia fedha nyingi za serikali, huku ikiwa na michango mikubwa katika jamii. Lakini akiwakumbusha kuwa jukumu la serikali sio kutoa ajira tu, bali ni pamoja na kutengeneza mazingira mazuri kwa wahitimu hao.
Wataenda kurejesha imani ya tasnia ya ununuzi na ugavi iliyoanza kupotea, imani ya uhasibu iliyoanza kupotea. Ni imani yangu kubwa sana kwamba watathibitisha wapo na watalisaidia taifa letu kufikia taifa la viwanda na taifa la kipato cha kati hata kabla ya 2025.
Kaimu mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha, Dr. Faraji Kasidi, amesema wahitimu 149 kati ya 171 wamehitimu programu nne zinazotolewa kwa kushirikiana na chuo cha Coventry cha nchini Uingereza, na kwa maana hiyo ana matumaini makubwa ya wahitimu hao kuonesha umahiri wao katika kulisaidia taifa kupiga hatua mbele katika nyanja za kiuchumi.
Hichi ndicho ambacho Chuo cha Uhasibu Arusha kilianzishwa kwayo, kujenga uwezo kwa Watanzania, wale ambao wamejiajiri waendelee kuajiri na wale ambao hawajaajiriwa waendelee kuajiri ndugu zao na kujiajiri wao wenyewe.
Wataalamu 171 wa fani mbalimbali za usimamizi wa fedha wamehitimu masomo yao katika fani mbalimbali za uchumi, tehama na utaalamu wa fedha. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.